Siku moja sasa mimi niko na hii simu yangu. Siku moja huyu msichana hapa, kuna msichana Mkisii hapa, nimeona kwao kuliisha maji. Unajua Mungu anatumianga mtu na Mungu hawezi kukuacha hata ukiwa na nia gani. Mi hapa hiyo siku nilipata hakuna wifi, nikauliza Mungu, nitoke Kenya kuna kakanisa, niwe niko na simu na siwezi kutazama hata ibada kanisani, nikabarikiwa vile wenzangu wanabarikiwa. Ikiwa mi nilikuwa niko Mombasa na hiyo kanisa naangalia kwa TV na nilikuwa nabarikiwa, na nikiangalia kwa simu Mungu sinabarikiwa. Kwa nini? Nikawa nalia hapa namuuliza Mungu, kwa nini Mungu nipitie haya mambo yote Mungu wangu? Yaani unanileta huku Saudi Arabia ni kama niko msituni. Huku Mungu wangu ni wapi umenileta niko msituni? Nikaanza kukata tamaa, nikaona hata nikimaliza mwezi mwingine mimi nitawaambia wanirudishe kwa ofisi kazi zao sitaki. Sasa nikawa nikilala, naamka ile saa 9, naomba, naomba. Sasa hiyo hata hujui ni nini inaendelea kanisani, hujui ni saa ya kutoa sadaka angalau utoe. Sina pesa kwa simu, sina pesa kwenye M-Pesa, sijui ni saa ngapi, sijui ibada iko saa ngapi. Hata nilikuwa na gesi. Wakati sasa nilipewa lipo pesa nikanunuliwa simu, nilitumana pesa nyumbani. Nikatumana nyumbani, nikawekewa pesa kwa simu. Nikawekewa pesa kwa simu. Sasa nikawa na time, nilikuwa najua hiyo kanisa iko Nairobi saa ile wanafanya dedication. Sasa na time saa, naangalia ikifika ile saa 7, najua watu wanafanya dedication ama saa 6 na 40 hapo. Najua hapo ni dedication ndio inaendelea. Natoa na dedicate, namwambia Mungu, mi na dedicate unionekanie hapa. Manake hapa sioni kama kukiwa na uzima. Sasa nitakaa na simu ni mkebe, hakuna kitu nafanyia. Siku moja huyu msichana kwao kumeisha maji. Wacha nikwambie, Mungu atakutumia kulingana na vile umemuomba, na Mungu si mwanadamu. Ukimwambia Mungu leo nipe chakula, atakupatia kama una.
Hello my brothers and sisters. Kwa hivyo leo tuko na guest tena ambaye ni Sarah Wangui mwenye analisha anachunga mbuzi Saudi Arabia, na alikuja kama hata hana simu, akapata Mkenya Mkisii jirani yake, na huyo Mkenya kufika mahali amefika leo, anasema anamshukuru sana na anaomba Mungu ambariki na amweke miaka mingi huku Saudi Arabia yani. So nataka Sarah Wangui atuelezee story ya huyo Mkenya mwenye ako amemuonekania pale Saudi Arabia. Sarah Wangui.
Naam.
Aya, tueleze hii story bana.
Haya, wakati nilikuja kusema
Ulikuja Saudi lini?
mi nimekuja last year mwezi wa 9 nilikuja nikakuja kutoka, tuliingia mwanzo quarantine, kutoka quarantine tukakuja huku nikafika huko Riyadh, niko pahali kunaitwa Sanya, tuko Riyadh mahali kunaitwa Sanya, yaani ni mbali, si karibu.
Aha.
Kutoka hapa mpaka huko nafikiri ni 12 hours mpaka Riyadh. Maanake tuliingia gari saa 10, saa 4 usiku nikafika saa 2, saa 3 ya asubuhi. Kwa hivyo hapa ni kama nilifika saa 3 na 20 kutoka hapa mpaka Ranya si mbali, ni karibu tu, hata mtu anaenda na mguu stage kwenye tulishukia. Sasa wakati nilikuja mi sikuwa na simu, mi nilikuwa na kabambe, nilikuwa na hii simu ya button. Mi nimekuja hawa watu wangu walikuwa hawajui chochote, yaani kama ushai kufika mahali unaongea na mtu, hata ukimwambia simu, mimi sikuwa najua kama inaitwa aje Kiarabu, nilikuwa namwambia mobile, kumbe haitwi mobile, nilikuwa namwambia telephone, alikuwa hajui telephone. Sasa mi nilikuwa nikiwa Kenya nasikia ukienda hakuna haja ya kubeba nguo mingi, ukienda hakuna haja ya kununua hata simu, na nilikuwa hata niko na pesa ningenunua simu hata 3,000. Nilikuwa mi sikununua simu, sikuwa na simu, nilikuwa na kabambe. Sasa kufika nawaambia waninunulie simu, kumbe hawa wanunuangi simu, nanunua simu na pesa yako, sio hao wakununulie. Sasa nikafanya mwezi kaisha. Saa hiyo hata nyumbani sijapiga simu, sijui watoto wangu wanaendelea aje, watu hawajui kama nilifika. Sasa nikawa huko quarantine tulipewa hizi laini za huku, nikawa naweka hiyo laini nanunua, mwanzo nitanunua credit na nini, niko na 100 ya Kenya. Si, mwanzo hiyo siku nakumbuka nilikuja hapa kwa room mwanzo nikacheka mwenyewe. Nilichukua hiyo 100 nikawaambia, nikawapatia waniletee credit. Wakati nilipatia huyo kijana akaangalia akaniuliza hii ni pesa, namwambia hii ni pesa ya Kenya, nataka kuongea na watoto wangu. Sasa hiyo unaambia mtu kitu yenye hata hasikii, haelewi unasema nini. Sasa nikachukua hiyo 100 nikampatia, alishika akaniangalia, akaniambia hii ananifanyia hivi, hii hapa hakuna. Nikamwambia nataka kuongea na watoto wangu, simu nipatie simu. Hawaelewi. Yaani wacha nikwambie, hawa watu wangu walikuwa hawaelewi kabisa.
Sasa nikamwambia basi nataka kupiga, nikawapatia hiyo 100, akanirudishia. Hata hiyo kupiga simu hiyo nawaonesha hii nafinya hii, hawaelewi pia. Nikamaliza mwezi. Nikamaliza mwezi niko na wasiwasi hivi. Wakati nimemaliza mwezi nikamwambia nikalipwa mshahara. Nilipolipwa mshahara nikamwambia huyu mwenye alinilipa kaniletea credit, huyo bibi yake anaelewa kizungu kidogo kidogo. Nikamwambia mimi nataka mobile, nataka simu na nataka credit ya kufanya nini? Kupiga. Unajua mimi nanunua simu nikijua wako na wifi. Mimi nilikuwa sijui kama hawana wifi. Sasa mimi nanunua simu nikijua wako na wifi. Sasa si mimi nimeletewa simu. Nikaenda kwa huyu mwenye ako na watoto watatu, mkaza mwana nini yake bwanake ndio ako na mbuzi. Ilikuwa Arabic. Nikamwambia niwekee English simu. Akaingia kwa simu yake akaniwekea English. Sasa nikakuja nikachukua hiyo simu nikaenda nikampelekea huyo madam, nikamwambia niwekee wifi. Ananiambia hapa kuli hakuna wifi, hapa hakuna wifi kote. Namuuliza nini? Wifi hakuna. Sasa mimi nikaendelea, nikarudi na simu yangu, nikauliza Mungu wangu, kitu ya kwanza huku vile nakuona, yani naona ushai kufika mahali unauliza huku ni duniani ama ni sehemu nyingine? Yaani unafika pahali unaona jamii, yaani siku moja ikiisha kwako ni mwaka mmoja Kenya, siku moja hivi kutoka asubuhi mpaka jioni. Nauliza sina simu, sina kitu ya kufanyia nini, yaani mi niko tu namaliza kazi nakuja hapa naingia nalala, nafikiria, nawaza nawaza. Sasa siku moja sasa mi niko na hii simu yangu, siku moja huyu msichana hapa, kuna msichana Mkisii hapa, nimeona kwao kuliisha maji. Unajua Mungu anatumianga mtu na Mungu hawezi kukuacha hata ukiwa na nia gani. Mi hapa hiyo siku nilipata hakuna wifi, nikauliza Mungu, nitoke Kenya kuna kakanisa, niwe niko na simu na siwezi kutazama hata ibada kanisani, nikabarikiwa vile wenzangu wanabarikiwa. Ikiwa mi nilikuwa niko Mombasa na hiyo kanisa naangalia kwa TV na nilikuwa nabarikiwa, na nikiangalia kwa simu Mungu sinabarikiwa. Kwa nini? Nikawa nalia hapa namuuliza Mungu, kwa nini Mungu nipitie haya mambo yote Mungu wangu? Yaani unanileta huku Saudi Arabia ni kama niko msituni. Huku Mungu wangu ni wapi umenileta niko msituni? Nikaanza kukata tamaa, nikaona hata nikimaliza mwezi mwingine mimi nitawaambia wanirudishe kwa ofisi, kazi zao sitaki. Sasa nikawa nikilala, naamka ile saa 9, naomba, naomba. Sasa hiyo watu hujui ni nini inaendelea kanisani, hujui ni saa ya kutoa sadaka angalau utoe. Sina pesa kwa simu, sina pesa kwenye M-Pesa, sijui ni saa ngapi, sijui ibada iko saa ngapi. Hata nilikuwa na gesi. Wakati sasa nilipewa lipo pesa, nikanunuliwa simu, nilitumana pesa nyumbani. Nikatumana nyumbani, nikawekewa pesa kwa simu. Nikawekewa pesa kwa simu. Sasa nikawa na time, nilikuwa najua hiyo kanisa iko Nairobi saa ile wanafanya dedication. Sasa na time saa, naangalia ikifika ile saa 7, najua watu wanafanya dedication ama saa 6 na 40 hapo. Najua hapo ni dedication ndio inaendelea. Natoa na dedicate, namwambia Mungu, mimi na dedicate unionekanie hapa. Manake hapa sioni kama kukiwa na uzima. Sasa nikakaa na simu ni mkebe, hakuna kitu nafanyia. Siku moja huyu msichana kwao kumeisha maji. Wacha nikwambie, Mungu atakutumia kulingana na vitu umemuomba, na Mungu si mwanadamu. Mungu ukimwambia Mungu leo nipe chakula atakupatia kama unataka. Sasa siku moja maji ikaisha kwao, kwao kumeisha maji. Sasa amekuja na nyanya yake na huyu mama sasa, huyu msichana, huyu mzee wa hii nyumba na huyu mama yangu ni mtu na ndugu yake, ni mandugu. Sasa akakuja, alipokuja mimi nilikuwa hapa kwa room, mara nyingi nilikuwa nakaa hapa, manake naenda kupiga mekesa room moja tu na narudi hapa. Sasa nimeboeka, nikawa kwa dirisha hapa, nimeshikilia kitabu ingine nilikuwa nasoma hapa, nikawa niko hapo kwa dirisha, nikaona mtu mweusi, msichana mweusi na huyo nyanya wanaenda huko ndani, na huyo nyanya yangu alikuwa amelala. Mimi nikasema ngoja niende nikaona wanataka nini. Nikaona wamefungua wameingia ndani, na mimi nikafika. Kufika hivi, huyo mama akacheka, akamwambia, akamuuliza huyu, unajua huyu ni Mkenya mwenzako? Nikamuuliza ni Mkenya? Eh. Yaani hapo nikaona kama ambaye nimeona, kama ambaye nimefika kwa Yesu nikashuka, kama ambaye nimeenda mbinguni mwanzo nikashuka. Mkenya. He, nashangaa pia na wewe ulikuja msituni. Sasa nilikuwa najiuliza kwa roho yangu. Nashangaa jamani, pia na wewe ulikuja huku kwa hii msitu. Yaani najiuliza kwa roho, kuniulize. Nikaniuliza unaitwa nani? Lakini yeye alikuwa manake alikuwa ako na miezi 2. Yeye alikuja mwezi wa 7, alikuwa ako na anasikia Kiarabu kidogo. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sara, na wewe unaitwa Jacqueline. Nikamwambia oh. Akaniuliza wewe ni kabila gani? Mimi nikamwambia kabila yangu. Na yeye akaniuliza yeye ni kabila gani? Mimi yeye akaniambia yeye ni Mkisii.
Sasa na kule shuleni watu walikuwa wanasema, oh, sijui wa Kisii, sijui wa Kisii. Nikaona hapa hata kama ni Mkisii lakini mimi nimepona. La sikuwa najua kama kwao kuna wifi. Nikasema jamani, Mungu si aitwa Mungu. Nikamuuliza wewe huku unakuonaje? Akaniambia jamani, mimi nilipata afueni manake mimi niko na simu. Mimi siogoekangi. Nikamwambia mimi nilinunuliwa simu lakini hapa cha maajabu niliambiwa hakuna wifi. Akaniambia sasa, unajua tunaongea sasa hiyo huyu mama ametuambia tujuane, tumejuana, akajua Mkisii na mimi nikamwambia mimi natoka Kisumu. Sasa na mimi nikamueleza sasa akaniambia sasa tumeelewana. Sasa hapo huyo nyanya akaniambia chukua hii ndoo msaidie kubeba huyu msichana peleka. Sasa hapo ndio tunaongea haraka haraka. Namwambia jamani, mimi nimenunuliwa simu, nimeambiwa hapa hakuna wifi. Sijui nifanye. Akaniambia Sara, usikuwe na wasiwasi, nipe simu nikuwekee wifi yetu. Niliona Mungu kama nimeona, nikamuuliza mwanzo unasema? Akaniambia lete simu nikuwekee wifi. Nikasikia nikamuuliza kweli? Nikamuuliza itafika hapo? Akaniambia hii yetu ni ile ya nje, iko nje, si ile ya kupima, hii inaenda nyumba yote. Kwa hivyo kwa hiyo room yako itafika. Kama hawakutoa hata kutoa kwa hiyo room itafika. Nikamwambia ni sawa. Sasa mimi ile kimbelembele yangu najiuliza jamii, nikarudi hapa ndani. Sasa unaona sasa wameenda sasa. Nasema kuonana sasa ni ngumu sasa. Sasa akaniambia wewe utafanya hivi. Saa 10 mimi natokanga kumwagia, ana miti zake hapa nje. Sasa mimi saa 10 namwagianga maji yangu nini. Sasa wewe utaleta nikuwekee na chakula time vile nitakupatia. Nikasema ni sawa. Nikamtime saa 10 nikampatia simu, nikasema Mungu, wewe si ni Mungu. Akaniambia akaenda akaweka, akanipatia. Akaniambia sasa wewe utaingia YouTube, utaingia mambo ya ibada, utaboeka, utaingia TikTok. Nikawa hii simu yangu sasa unajua ilikuwa flat, hakuna kitu kilikuwa ndani chochote. Sasa nikamwambia wewe ingie unifungulie, nikamwandikia pin yangu, nikamwandikia pin ya simu, nikaweka hapo nyuma ya simu. Nikamwambia ikijizima utafungua utaweka. Akaniambia sawa. Sasa akaenda akadownload kila kitu, akaniwekea kila kitu, hata akaniwekea nyimbo, akaniambia sasa nimekuwekea wifi. Sasa wewe utaingia pahali unataka. Nikamuuliza ni kweli? Akaniambia yeye nimekuwekea. Ni kweli? Akaniambia sasa wewe ukiona ikizima nitakupatia nini? Nitakupatia password. Kama itazima nitakuandikia password, password nitakupatia utakana. Ukiona kama inatoka utaweka. Namwambia sawa. Nikawa kama niko kwa simu nikipata shida yoyote, namwambia hii simu yangu imenikoroga dadangu. Kwa hivyo nataka leo nitengenezee. Ananiambia saa 10 niletee. Kuna mahali hapa nyuma tumetengeneza maskani yetu, namrushia hapo na yeye anakuja kuchukua. Kama hapa kwangu kuna tumekuja, kuna wakati wanaletanga machungwa, ndizi, vitu mingi kabisa, na kwake hakuna. Namwambia dada yangu, mi huko kwetu kuna machungwa, huko kwenu kunayo? Kwetu kuna mpaka mandizi, kwenu iko? Akiniambia hana, nachukua mfuko namwekea hapo pahali tunakula timing, si kutupa hivi hivi ovyo ovyo, hapana. Namtumia voice namuuliza, we huko kwako kuko sawa ama wameenda ama wako? Maanake huko kwake ni kama huko kwangu, watu hawakaangi wengi, wanaendanga wanabaki yeye na nyanya yake. Mimi namwambia ah, kanyanya kangu kashatoka, sasa we toka tukutane huko nyuma. Napaki naweka na yeye akikaa akiniuliza, Sahara, huko kwako kuko vipi? Una biskuti? Kuna chochote uko nacho huko? Namwambia saa hii sijapata machungwa siku fulani, kwa hivyo kama mko nayo. Ananiambia ni nini ako nayo. Namwambia sawa, basi tukutane maskani. Namtumia voice na yeye ananitumia voice, tunakutana huko. Naweza kurusha akakuja kuchukua baadaye, ama mimi nikarusha. Mwanzo mimi kwangu huku manake kuna mafundi ndio wanapiganga chambo vizuri, naangalia vizuri ama mafundi wasije wakaniona, ama kuwe kuna mtu kule gorofani anione, lakini upande wa kwake ukuta wake ni kubwa. Sasa mimi namrushia. Sasa sisi tunaishi hivyo. Mayogurt yamekuja, kuna pati huku kwetu. Ah, hakuna mayogurt. Mi kule wakati wa kuondoa vyombo najua waangalii. Naweka kwa paper bag, natoa nakuja naweka. Nakuja namuuliza, vipi huko kwako kuko vipi? Ah, siko sawa. Kuwa. Ameishiwa na hizi pants, pengine mi niko na always nyingi na yeye hana. Unajua watu unaweza kuwaomba pants leo, uwaambie una always leo na mtu akununulie baada ya wiki 2. Sasa yeye kama ameniambia hana, ama mimi nimemwambia sina, inabidi nimwambie basi chukua maskani, chukua uko maskani sasa, naenda kukutupia huko. Ama kama yeye hana na mimi niko nayo, namwambia basi mimi sina kitu bwana, kama uko nayo nisaidie. Hata hizi Panadol, saa ingine hao watu wetu kupata Panadol ni shida. Wacha nikwambie, huku ni ngumu, huku ni wagumu, ni kazi. Mimi niliangukia tu vile nimepata huyu mama mwenye mbuzi ndio ananinunulianga paketi ya Panadol, lakini huko kwake saa ingine hiyo upande wa Panadol inakuwa shida, anaumwa na kichwa na hakuna mtu.
Na hakuna mtu wa kwenda ujue tu huku wanyanya waendangi sokoni mpaka wabebwe na gari na hakuna dereva, hakuna mtu. Sasa ukimwambia mimi sina Panadol, nasikia kuumwa na kichwa, anakuambia sina, ungojee mtu mwenye atakaye kuja siku 4 siku 5. Sasa mimi namrushia, namwambia mimi niko na Panadol hapa ziko. Kama unaumwa na kichwa mimi nitakuombea, nikikuombea naombea hizi Panadol, naziombea, namrushia, anaenda anakunywa na kweli anapona. Sasa mimi nampenda sana, manake kama si yeye hata hii kuongea na wewe ingekuweko. Sasa baada ya tushakaa tumekaa miezi 3, hako kama mwanamke kakaniita huko. Kaniambia sasa Sara, nataka nikuwekee wifi 160. Nikamuuliza hii 160 ni pesa ya Kenya ama ni ya hapa? Ananiambia pesa ya hapa. Namwambia wewe, namwambia mimi siwezi. Pesa ya hapa si ya Kenya. Akaniambia hapana, 160 ya hapa. Wewe imagine 160 ya hapa ni pesa ngapi kwetu? Nikamwambia mimi siwezi, na yeye hajui kama mimi niko na wifi. Hajui kama mimi niko na wifi hapa. Namwambia mimi 160 siwezi, na mimi mwenyewe najua niko na wifi. Namwambia mimi 160 siwezi. Mimi namwambia heri nikae miaka 2 bila, kama naongea na watoto wangu kwa hii simu ndogo, naongea tunaelewana, lakini si nilipe 160. 2 years, nimemwambia 2 years ni pesa kidogo, ni siku kidogo sana 2 years. Ananyamaza, ananiambia Sara ni 160. Mimi nikafikiria nikamwambia haiwezekani, 160 siwezi lipa. Kumbe huku na mimi ninaongea hivyo tena na madharau yote, maanake najua niko na wifi. Sasa leo wanashangaanga hata huyu nyanya mwanzo nilimwambia hawajui hata hii simu kama sahii niko nayo, manake ngoja nikwambia watu, hao watu sijui wanakaa aje. Ilikuwa hii simu yangu mpaka niende nikachaji kule, na unajua sasa naingia TikTok, naingia YouTube, inaisha moto haraka, yani nachaji kila siku. Sasa mpaka niende nikachaji kule. Sasa nikichaji inakuwa moto. Hao watu sijui waliokota hii simu ama walininunulia, mimi sijui, lakini niliwapatia 300, wakaniambia wamenunua 310. Sasa inakuwa moto. Sasa huyu nyanya akaniambia simu yako si nzuri, wewe nenda ukaiweke, utanunua simu nyingine. Na mimi kwa vile alikuwa ameninyima ile socket, ile extension alikuwa ameninyima. Nikaenda huko huko ndani, kuna mahali watoto walikuwa wanacheza, nikapata ki extension, nikakichukua, nikakuja nikakaa, nikakiweka hapa kwangu. Na chaji usiku, usiku ikifika natoa naweka ndani ya kabati. Mimi niko na kabati kubwa sana, naweka huko ndani. Sasa huyu nyanya akaniuliza kwani simu yako ilienda wapi? Nikamwambia niliweka kwa moto hapa ikalipuka ikafanya po. Sasa simu iliisha. Hata nikachukua nikaiweka kibala. Ya nini nikae na simu na ishakuwa mbaya? Akaniambia basi utanunua nyingine. Imagine hao watu hata hawawezi kukununulia hata kabambe na wanataka uangalie saa kuamka. Mimi nikasema nini? Simu sina, hata leo hii wanajuanga sina simu. Hata nikasikia wakikuja nikiongea lazima na naingiza hapa ndani. Hawezi kuona hii simu. Wanajua sina simu. Manake unajua mara nyingi mimi niko hapa kwa room. Kama nitakuwa na simu watakuwa wananichunguza. Huyu hiyo simu ndio anatumia sana kukaa huku ndani. Manake hata ukiangalia masaa mingi wananiita huku ndani. Sasa hawajuangi kama niko na simu wakiniita huku ndani. Lakini niko TikTok na wakikuja naingiza huku ndani, hata mtu akuje hawezi kuona. Hata nikitoka hapa nikienda kwa mbuzi na wacha nimeificha, manake watoto wanaweza kuingia hapa ndani, manake hakuna kifuli. Sasa mimi naifichanga, hao wanajua mimi sina simu. Hii simu ndogo ndio wanatembeanga nayo, ndio iko na laini yao, iko na laini yao na laini yangu ya Kenya. Sasa mimi niko na laini nne, niko na hapa, niko na laini ya Airtel, niko na Safaricom mbili na niko na hii CTC yao. Sasa hii simu nyingine iko na laini mbili ya hapa kwao. Sasa hiyo ndio ilinisaidia mpaka leo. Hawajui kama mimi niko na simu, hawajui kama mimi niko na wifi, hawajui kama mimi naongeanga hata live nikiona watoto wangu, hawajui. Na hawatawahi jua. Na mimi nikaambia Mungu, wafunike macho vile uliwafunika kutoka mwanzo, wafunike macho miaka 2, wasiwahi jua kama mimi natumia wifi, hawasiwahi jua kama mimi niko na simu. Sasa mimi Jackie alinisaidia, yaani hata sijui nimpe nini. Manake hivi hata mimi nikitaka kitu na nataka kununua online, unajua tu hao watu ukiwaomba hata kitu hawawezi kukupatia saa hiyo. Mwanzo mimi kwangu huwa ni bahati. Mimi nilikwambia mimi ni wa kampuni, mimi nalipwa na kampuni. Manake watu wote wanachanga pesa. Sasa ukiitisha huyu mtu kitu, nakwambia nenda ukaitishe ule mwenye mbuzi, ndio unamfanyia kazi nyingi. Nikiitisha huyu ananiambia enda hivi. Sasa mimi huyu mama mwenye bibi yake bwanake ako na mbuzi ndio huwa ananisaidia sana. Kama ni mafuta naitisha. Wasiponipa natoa pesa, natoa pesa yangu nawapatia. Nikiwapatia wanaona aibu, wananirudishia pesa na wananinunulia kile chenye nilikuwa nataka. Sasa mimi huwa nafanya hivyo. Lakini hapa tunaishi kusaidiana. Lakini uzuri pia huyu tumetoka kampuni moja. Yeye ile kampuni ametoka ndio hiyo yangu. Tumekuja na ofisi moja. Lakini kupata Mkenya hapa ni ngumu. Huku ni msituni. Hey.
Ile upepo inakujanga hapa, inakuja mpaka unaona giza. Mwanzo siku moja karibu nikufe. Wacha nikwambie, karibu nikufe huku. Ndio maana unasikianga nakwambia kuna mkaza mwana moja mimi simpendi dada yangu, na wale wanaonitazama saa hii na wale watakaonisikia huku, kuna sijui nikiite kibunga ama nikiite nini. Manake hata vile naongea hivi, huyu msichana huyu hajawahi ona hiyo kitu. Mimi kuna siku wakati kulikuwa kuna nyesha nyesha, ukinyesha nyesha huwa kuna nyasi ya ile nyasi ya mbuzi naendanga kufunika. Sasa mimi nikienda kufunika nikaona hiyo kitu, mimi niliona kama mvua, kumbe huwa si mvua. Inakujanga kama giza, kama upepo, kama mchanga. Yaani hiyo kitu ilinipata kwa mbuzi. Sasa mimi nimeona ni mvua, nikaambia huyu mkaza mwana, wacha nikimbie, wacha nikimbie kidogo niende nikafunike nyasi ya mbuzi isinyeshewe. Sasa mimi nimeenda kufunika nyasi, nimemaliza kufunika nyasi. Sasa vile naendelea kufunika na kutoka kwa mbuzi mpaka hapa ni kama uchukue kama dakika 3, uone tu ni mbali. Sasa hiyo kitu ikakuja. Yaani ni kitu ingine hiyo nishai kuiona hapa kwa YouTube kama wanaitangaza inakujanga hizi Gulf countries. Hiyo kitu ilinipata huko. Sioni mbele, sioni nyuma, ni mchanga, ni upepo na sioni. Nimechukua hii ibaya yangu nimejifunika kwa uso, sioni, natambaa kama mtoto. Nilitambaa, nikatambaa. Huoni chochote mbele, hakuna chochote unaona, ni kama vile saa hii nizime taa zote, huku kuna giza. Sasa hiyo kitu imekuja wakati ilikuja ikanipata. Sasa nimefika katikati, dada yangu, hiyo kitu inachukuanga kama dakika 30 inaisha. Sasa nikachukua hiyo nikakumbuka, nikaona niko na hii bag yangu na ni kubwa, nikachukua nikajifunika huko, nikaanza kutambaa. Utatembea ukiona watu hujui kwenye kunaenda, lakini vile nilikuwa naenda hivi ndio inifikie sasa. Unajua mimi niliona ikakuja, nikadhani ni mvua inakujanga na kunakuwa red, kunakuwa kama red. Inakujanga nyinyi hamwezi kuona kwa sababu mko ndani ya nyumba. Ah, watu wenye wako huku ushago ushago waulize, wanajua hiyo kitu. Inakuja sasa, ikakuja kuna giza kabisa, nikajifunika, wacha nitambae, nikapima, nikajipima vile vile nakujanga na vile naendanga. Sasa nikakuja natambaa kama mtoto, natambaa sioni mbele, nimejifunika, natambaa natambaa. Nikakuja mwanzo nilinguza hii ukuta yangu, nikasema hapana, sitaingia hapa ndani, naweza kuanguka hapa nikakufa. Wacha sasa vile nimepimanisha hii ukuta, wacha nipimanishe niende straight, naenda kupata mlango. Nikapata mlango, nikafungua papo, nikaanguka huko. Yaani huyo mwanamke ananiangalia hivi, namuuliza wewe ulikuwa unajua hii kitu? Ananiambia si niliona inakuja na ukasema unaenda kufunika chakula ya ng'ombe. Yaani niliangalia tu, nilimwangalia nikakosa kumumaliza na nikanyamaza. Baadaye ndio nikakuja nikaambia huyu nyanya, akaniambia ile siku utaona upepo imeanza kukuja. Hata kama mbuzi zinakufa wacha zikufe huko. Usiwahi kukanyanga huko. Hiyo kitu inakuanga hivi. Yaani ni kitu ikifika hata kama gari iko barabarani inasimama, maanake haiwezi kuenda, haioni mbele. Yaani nikarudi hapa nikaambia Mungu ni asante. Mbona Mungu umeniongoza? Kumbe kama ningekuwa niko na hii kitambaa ya kujifunga hivi, ningekuwa nishaenda. Maanake inakuja ni upepo, ni mchanga, yote inakuja tu na uoni mbele. Mimi niliona hiyo siku nikauliza, jamani, hii ndio Saudi Arabia iko. Mimi hata naenda nyumbani. Lakini nikajipatia nguvu. Hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu ni mbaya. Lakini Mungu ashanitetea. Wacha Mungu aitwe Mungu dada yangu. Sasa mimi nashukuru Jackie amenisaidia. Jackie si kidogo. Si kawaida mtu akupatia wifi. Lakini kwa watu wote tu. Yule mwenye anakutana tu na Mkenya, hata kama wewe si Mkenya ni Mganda, unajua hakuna kabila, kabila ndio mbaya, lakini binadamu ni binadamu. Hata kama wewe si Mkenya, hata kama wewe ni Muganda, Ethiopian, bora wewe ni binadamu. Mahali unaenda kwa nyumba ukipata mwenzako yupo no, ako na shida, heri umsaidie. Usisaidie, kuna pastor anasemanga usisaidie mtu kwa sababu utakutana naye akusaidie. Saidia mtu kwa sababu hata umjui, hata kuambia asante, hata ukimsaidia ni sawa. Kwa hivyo dadangu, nashukuru Mungu kwa hiyo kwa. Pengine una swali?
Kwa hivyo mmesikia story ya Sarah Wangui plus ametuelimisha sana, tumesoma mengi kwake. Kwa hivyo kama uko Saudi Arabia, uko Gulf countries, uchunge hiyo kitu yenye amesema. Sijui kama ni ile inaitwa sandstorm. Hiyo kitu inaitwa sandstorm. Kwa hivyo mchunge sana, na ukipatana na Mwafrika pale umjulie hali. Kwa hivyo tutakomea hapo na tutazidi kuwaambia mambo mengi. So bye bye.
Bye. Oh.